Para hata kare bagithichokiri bakaba bakakori migembo gekarungiha baikare mwana waitu mwana uyu narakwe tarichokumahe kiri katulio mwana wao paranga kijindi hatanke bari bogabu butiko wembe baikare. Nimemaliza hapo. He, nanga ko bake bakungu bandi gukuru na teteruka kuno nangire ko bake bakungu bandi rundi. Narudi kwa Kiswahili wale ambao mjanipata. Unakalia mapastors, eti unakaa na ile kanisa ya Pefa Nyanchabo, mtoto wako atakufa. Wale ambao unawaona pale kanisani, wale mapastors, wale walitangulia kwenda wakaenda wakatengeneza miji yao ikawa salama, ndiposa wako pale. Na wewe inakubidi utoke nje kwanza, uende ufanye huko, utafute. Kuna mtu yuko hapa Tanzania tu hapa, ukifika kwake mambo yananyoka. Na huyo mtu tena anaangalia kwa Biblia, si kwamba ni mtu mwingine, anayasoma maandiko na kuambia kile kinachokusumbua. Usikalie mambo na kanisa. Walioko pale wale walishatembea kitambo, wakatembelea waganga na wakapona. Sasa wewe mtoto wako atakufa. Amen. Fungua nami katika kitabu cha Marko 10 mstari wa 47. Kwa ufupi tu nataka tuende kwa haraka, alafu tuende aliyepata naweza soma. Marko 10 ule mstari wa 47, 48, alafu nitakwambia mahali sasa kikomo changu kitakuwa.
Neno la Bwana linasema, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mwanazareti,
Nasema na yeye aliposikia kwamba ni Yesu wa Nazareti,
alianza kupaza sauti yake
alianza kupaza sauti yake na kusema,
na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Aya, ruka uingie mstari wa 48, no, 51. Hicho ndicho kichwa cha habari.
51 inasema,
Na 52 pia inasema,
Yesu akamjibu akamwambia,
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anauliza unataka akufanyie nini? Na wewe unazunguka na njia nyingine nyingi tu. Jibu ni kwamba unataka, yani swali ni kwamba unataka leo hii Bwana akufanyie nini? Achana na kuzunguka kusema kwamba wewe ni nani unayeniuliza hivyo. Unataka Bwana akufanyie nini? Watu wengi huwa wanarudi kulaumu, wanamlaumu Kristo kwa sababu ya kutokujua kwamba Bwana anakuuliza kwamba unataka kufanyie nini. Na hata leo hii ukitaka ujue kwamba unataka ufanyiwe nini, Bwana anakuuliza leo hii unataka kufanyie nini? Ukijua hiyo sauti inayokuja utabahatika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie kwamba zile familia ambazo unasema ya kwamba ziko salama ni kwa sababu wamesikia sauti ya Kristo na wakaitika. Na wewe siku ya leo ukisikia sauti ya Kristo na uitike, mji wako utakuwa salama. Unaposema ya kwamba kwa pastor wanaenda uganga usiku, wamebarikiwa na nyumba zao, wewe umeketi pale unawafuata, wameisikia sauti ya Yesu na wakaitika, ndio maana familia zao ziko sawa. Sio tofauti hata wewe leo hii ukikubali Kristo na usikie sauti anauliza kwamba unataka kufanyie nini, utapona. Mtoto wako atapona, ndoa yako itapona. Bora tu uwe mwepesi wa kusema kwamba nataka unifanyie hii, nataka mume wangu aokoke, nataka familia yangu iokoke, nataka school fees watoto wangu wasome, bila kuzunguka mahali kwingine, utapona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu naye anapokuja katika umati tulio kama huu, Yesu naye hajalishi na umati, analalishwa na mtu. Kwa hiyo kama kuna mtu katika ibada hii ambaye utasikia sauti ya Bwana ukubali, leo hii unaenda kupata muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bora tu ukubaliane, uisikie sauti na uitike na umwambie kile unachokitaka. Watu wengi wanapoteza kile ambacho ni mpango wao. Wanapoteza kwa sababu unakuta hata mtumishi wa Mungu amehubiri, labda ulikuwa ni muujiza wako ya kwamba upone, lakini kwa sababu ya umati wa watu unaogopa, unaanza kusema kwamba kweli pastor ameita ya kwamba nani mwenye shida katikati ya watu wote, kweli inaonekana mimi ndiye mwenye shida. Una miss. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu anakuambia kwamba yeye hawezi kudili na umati. Hata tunavyoona katika maandiko, mahali popote alipotembea kwenye mikutano, yeye hakujali na wingi wa watu, alijali na mtu. Kwa hiyo hata leo Katika hadhira tulio nayo hapa, mkutano ambao tumeketi hivi, Yesu anaenda kuzungumza na mtu. Na ni yupi? Yule ambaye anauliza kwamba unataka nikufanyie nini? Na uitike kwamba niko hapa, nataka unifanyie hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kuna kitu kimekuwa kizungumkuti kwako na umejaribu kila njia. Saizi unajiuliza maswali, kweli Yesu anajua hili? Kweli Yesu yupo angelikuwa amenijibu hili? Ni kwa sababu hujaitika. Leo hii ukiitika, mambo yako yanaenda kuwa sawa. Kwa hiyo wale ambao wanadanganya wengine wanasema kwamba fulani alitangulia, alienda kwa waganga, ndio maana unaona familia yake sawa. Uongo mtupu. Kitu ni kwamba ukubali na usikie sauti ya Bwana na ujibu ya kwamba niko hapa na kile ninachokitaka ni hiki. Kristo naye ni mwaminifu, atatenda. Kinachosababisha watu waone kwamba labda Kristo hatendi, subira. Unamwahidi na yeye itamchukua muda, lakini wakati anachukua muda kwamba atende, unakuwa na haraka. Badala usubiri kile ulichoomba, vingine. Lawama ndizo hizo. Kweli Kristo yupo? Mungu nonko mahali kweli? Kano kakunyora nko mahali yupo? Ni kwa sababu haujakuwa na subira. Kwa hiyo baada ya kuwa umekubali kuitika na umeuliziwa kwamba unataka nini, umesema ni hiki, subiri, atajibu kwa muda wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata leo hii inawezekana kuna kitu kigumu katika maisha yako. Umejaribu kila njia na imeshindikana. Acha nikwambie kwamba imeshindikana ni kwa sababu umeitwa na umeitika ndio, lakini haujatamka kile ambacho unataka kumwambia Kristo. Unataka kufanyie nini? Tunaona Bartimayo yeye akiwa kwenye umati wa watu. Hata tunapochunguza maandiko, inaonekana umati wa watu walipiga kelele kwamba acha, usipige kelele, huyu ni mwana wa Yesu anapita, tulia. Lakini yeye akasema ya kwamba pamoja na kwamba ni mwana wa Mungu anapita, leo hii nataka muujiza. Walituliza, wakatuliza, lakini kimogoroke kikamokora kanyoru muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata leo hii ikimogoroke ongera muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiugutune no kwa gokora. Nakubulia maswali. Acha kuuliza maswali. Nakumbuka hata nafikiri unasikia redio Tukotani. Juzi ulisikia kwamba waliweza kununulia county Governor Ochiro aliweza kumnunulia yule mtu anaitwa Magesa. Magesa unajua ni mtu ambaye ni mlemavu sana. Anasukumwa kwa wheelchair. Lakini juzi alinunuliwa mabati sijui 200 sijui 100 na ikatangazwa kwa redio. Ni baada ya kuwa ameulizwa kwamba unataka nini? Akasema kwamba ninataka mabati. Ndio maana akayapata. Na kwa Yesu ni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusilaumu kwamba hatujafanikiwa, ni kwa sababu tumeitwa na hatujasema kile tunachotaka. Bartimayo si alipata? Si alipata kuona baada ya kuwa ametulizwa na watu, usipige kelele, huyu ni mwana wa Mungu. Lakini akasema mwana wa Mungu, ninaomba unirehemu, na alipona. Kwa hiyo mchana wa leo nakwambia kwamba hakuna kisichowezekana kwa Bwana, bora tu uitike na kusema. Unajua hata wakati mwingine Mungu anaweza akatuma mtumishi wake kutoka sehemu ya mbali kwa ajili ya mtu mmoja, lakini nafikia wakati anaita kwamba mwenye shida kama hii ajitokeze, lakini kwa sababu ya kuogopa wingi wa watu unaanza kuangalia wataniona ni mimi eti ambaye ni tasa, nionekane kwa watu kwamba mimi ndio tasa, lakini kumbe muujiza wako uko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unarudi jinsi ulivyokuja kwa sababu ya kuogopa. Tusimame kwa miguu yetu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninakuinua Mfalme, ni kwa sababu Bwana neno lako nimelileta jinsi ambavyo ulikuwa umekusudia. Baba, acha unapotuita Mungu wetu tukauitike na ukatuonyeshe yale yatupasayo. Ninaamini ya kwamba Bwana neno lako limeingia katika mioyo yetu, liwe mbegu njema Baba, likaweze kuzaa sasa na mapenzi yako. Nimekutukuza kwa hayo machache, ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Muitabiribu.
Asante. Tukiwa katika hali hiyo, labda ulikuwa unahitaji kwa kuombea kwa dakika chache tu, muda wetu unasonga sana. Neno la Mungu limesema vile kipofu yule alisema, tumeona Yesu akamuita. Labda unataka kumuita Yesu akutendee kitu, tusikufungie kwa dakika hizo chache tu nimepeana. Ningependa uchukue hatua, sio tu mmoja anakuja, mwingine anakuja, mwingine anakuja, muda tu umeisha tu. Simo nguvu Nguvu, nguvu za ajabu, damni, damni mwa Yesu, mwa Yesu, simo nguvu, nguvu, nguvu za ajabu, msalabani Sumo uzima, uzima,
Mwa Yesu. Uzima wa ajabu
damni, damni
mwa Yesu,
mwa Yesu,
umo uzima, uzima, uzima wa ajabu msalabani mwa Yesu.
Umo uponya, ponya,
Ponya, ponya wa ajabu dhambi mwa Yesu,
mwa Yesu,
umo ponya, ponya, ponya wa ajabu msalabani mwa Yesu.
Sio katika hali hiyo tumesarenda maisha yetu. Tazama vile maandiko yamezungumza. Yule kipofu hakuna mtu alisimama na yeye akamsaidia kupokea uponyaji. Yesu alimwambia kwamba nenda zako, imani yako imekuponya. Imani yako ndio itakayo kutoa sehemu ulipo. Imani yako ndio itakayo kutoa kwenye changamoto anayokusumbua. Imani yako tu itakayo kuokoa. Sivyo kama umeambiwa kwamba unaangalia watumishi, sio kwamba unaliangalia kanisa. Imani yako tu unapomtazama Yesu. Yule alimtazama Yesu mwana wa Mungu akamwambia unirehemu. Kwa hivyo na wewe kama umesalia umeinua mikono yako, yawezekana unapitia magonjwa na familia yako, ama kuna shida ambazo zimezunguka katika maisha yako, wewe tu mwambie Yesu akuokoe. Sisi ni kuweka tu mikono, Bwana anatenda. Sisi hatuna uponyaji. Uponyaji unatoka kwa Yesu wetu ambaye anaweza. Ningependa kanisa tuinue mikono yetu kwa sababu ya wapendwa hao. Tunapowekea tu mikono, ninaamini ya kwamba Yesu atatenda kitu katika maisha yao. Weka tu imani yako tayari ukapokee kutoka kwa Yesu.
Na wewe Yesu Mtakatifu, natamani Mfalme, natamani enzi.
Unaponya kabisa.
Ni wewe tu, ewe Yesu wangu, ni wewe
Yesu, wewe tu tegemeo langu,
Bwana, ni wewe tu,
ni wewe tu fariji wangu, ni wewe tu mwanzo na mwisho,
ewe Yesu wangu, ni wewe Bwana, ni wewe tu,
ni wewe tu msaada wangu,
ewe Yesu wangu, ni wewe
wewe tu msaada wangu,
Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu, ni wewe tu
wewe tu, wewe tu mwanzo na mwisho,
Bwana, ni wewe tu,
wewe tu, wewe, wewe, wakati wa shida nakutazamia wewe, huwezi niacha,
ewe Yesu wangu, ni wewe Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu, ni wewe
wewe tu, huwezi niacha, wakati naumia, wewe Bwana
Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu, ni wewe
Yesu, mwanzo na mwisho,
Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu, ni wewe
ni wewe tu, wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Baba wa milele, haushindwi, haushindwi kabisa, mwanzo na mwisho,
Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu, ni wewe Bwana, ni wewe tu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe kimbilio, wewe Bwana msaada wangu,
ewe Yesu wangu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu, ni wewe
nguvu yangu, wewe tu nguvu yangu, nguvu yangu, uzima wangu,
Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu, ni wewe
wewe uzima wangu,
Bwana, ni wewe tu,
wewe, wewe,
ewe Yesu wangu,
Asante Mungu wetu.
wewe.
Inua mikono yako juu.
wewe
Inua mikono yetu tu, tuinue mikono. Baba wetu ni wewe tu Mungu wetu. Umetunenea Bwana asubuhi ya leo na adhuhuri hii. Neno lako ni kweli na amina Mungu wetu. Tusaidie Bwana. Tukainue hata imani zetu, tukainue Bwana mioyo yetu mbele zako Jehova. Asante maana umeponya watu wako waliokuwa wamefunjika moyo, wale wamepitia, wale wana wagonjwa mbalimbali Kristo, wale wanapitia changamoto nyingi Kristo, umewashughulikia Bwana mabwana. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe Masihi. Mungu wetu, tunapoenda kutamatisha katika Baba huduma hii, Baba tukihairisha Baba yetu ibada hii, naomba Baba uwepo wako ukaende pamoja nasi. Tusaidie Mungu wetu, ukaende pamoja na kila mmoja wetu. Tubariki Bwana mioyo yetu, tutie nguvu. Baba kumbuka na nyumba zetu, Mungu wa vita ndio unayetupigania tunapopitia changamoto zote. Wewe unasimama upande wetu. Hakuna saa utakayotuma kinyume nasi Baba ikafanikishe. Baba kila mishale yote utasusha chini Jehova. Utaharibu Bwana mabwana, utategua kila mitego yote shetani Baba katika jina la Yesu Kristo. Nafunika watu wako chini ya damu ya Yesu Kristo Bwana mabwana. Hata wiki Baba unapoanza wiki na kuendelea, Mfalme utafungua milango na madirisha, utatembea nasi Mungu wetu. Tutakapokutana hata siku ya Jumatano kwenye vikundi, tutaliinua jina lako na kulitukuza Mfalme. Sisi kuombeana tusike na moyo kutegemea na kutumainia. Asante Roho Mtakatifu kwa mambo yote na kushukuru. Asante kwa sababu ya wilaya Baba, kanisa ina pamoja na wilaya hii Baba, kwa sababu ya neema yako umetupatia Jehova, na kila sababu ya kutukuza na kuinua kwa matendo makubwa, kwa matokeo mazuri Jehova. Baba, saidia hata mtumishi wako Mungu wetu Overseer, muinue viwango vingine Bwana, umpe hekima na neema kubwa ya kuongoza. Baba yetu, wewe ni mwema na mwaminifu, jina lako litukuzwe kwa matendo makubwa. Tunastahili Baba sifa na utukufu kwa matendo makuu Bwana. Asante Roho Mtakatifu, tunakupa sifa na utukufu, tunakuheshimu, tunakuinua, nyenyekea kwako Bwana, utatenda zaidi. U mwaminifu Mungu wetu. Ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen. Asante. Nuko baba itabidi kwa sababu tuone kamati, tuko na kamati. Naona wale wanakutanika, wamama wanakutanika. Kwa hivyo ndio maana muda wetu umesonga. Mungu awabariki. Kanisa la Uturuni wameenda? Oh, wameshaenda.
Mungu wetu awabariki na watende mema. Kwa hivyo jipange wale wanakamati, tukutane sababu ya muda wetu, tukaombe vile mwenyekiti wetu amesema. Twirani hamwe tuikarembe hamwe tumahe.